Yangala chonde yangala inowe.
Asante.
Yangala chonde yangala.
Liti Mashutongolanga,
Yangala chonde chonde yangala.
Bodyguard Sadan,
Yangala tuke.
Malema Pigo, Soundcraft, Dar es Salaam,
Chonde yangala. Yangala chonde chonde yangala.
Champion.
Hamjambo, mmomi, mmekuyumuka.
Makonde Kokupe Musical, Nome Grande,
Asante sana. Karibuni leo katika sehemu ya tatu ya tafsiri ya maneno yaliyopo kwenye kitabu chetu pendwa cha Moto wa Chinalyulo, yaani moto wa jioni.
Edward Teketeke,
Leo nataka niwaeleze wanangu, wajukuu zangu na mama watoto pamoja na wote mliokuja leo.
Niende
Kwanza nitaanza na utangulizi. Leo niwape tu uhondo wa namna ya maneno machache yanayotumika kwenye jamii ya Kimakonde ili wale wageni wasiojua kabisa Kimakonde waweze kuelewa hayo maneno.
Sede,
Tunaanza na siku. Ile siku tunaanza kwa kusema kulyamba. Yaani kulyamba ni alfajiri. Alfajiri kwa Kiingereza wanasema early in the morning. Lakini kuna uliamba. Uliamba ni asubuhi ya kawaida. Waingereza wanasema morning. Lakini kuna mchana, muhi. Muhi ambao Waingereza wanasema afternoon. Alafu kuna liulo. Liulo ni jioni. Waingereza wanaita evening. Alafu chilo. Tunakoelekea sasa hivi tunaelekea kwenye chilo, yaani usiku. Waingereza wanaita night. Huo ulikuwa utangulizi wa kuwasaidia wenzetu ambao sio Makonde waweze kupata kujua lugha ya Kimakonde namna inavyotamkwa maneno hayo ya asubuhi.
Liti Mashutongolanga,
Sasa leo twende kwenye msemo wetu wa tatu. Msemo wetu wa tatu leo uliopo kwenye kitabu chetu cha Moto wa Chinalyulo
kumbe ulikuwa unasikia tu mimi eh?
au Moto wa Jioni, kama unavyowaka hapa, tunapata historia ya wazee wetu zamani walikuwa wanakaa hivi na kuweza kuongea na wajukuu zao kama hivi kwa ajili ya kuwapatia mahitaji ya msingi ya maneno ya msingi au mambo ya busara. Sasa msemo wetu wa leo unasema hivi: aikele pambo hedi akamala liduva chilikalipa. Aikele pambo hedi akamala liduva chilikalipa. Maana ya maneno aikele, aliyekaa, pambo hedi, kwenye kivuli, akamala, hajui, liduva, jua, chilikalipa, linavyowaka na kuumiza. Maana ya jumla, mtu aliyekaa kivulini hajui jua linavyoumiza. Matumizi ya maneno au msemo huu. Msemo huu wa Makonde ameuweka kwa sababu katika jamii yote tupo na matabaka mbalimbali ya maendeleo. Kuna watu wana fedha za kutosha, wana utajiri wa kutosha, lakini kuna watu wana kipato cha kati, kuna watu wana kipato cha chini kabisa, ambao hao tunawaita wakesha hoi. Wanakesha usiku na mchana kutafuta maisha, lakini hawapati maisha mazuri. Lakini pia watu hao tunawaita wakesha hoi kwa sababu wanahangaika kutwa kucha, wanapata kitu kidogo sana. Lakini wapo watu wenye uwezo mkubwa ambao wao wanaishi vizuri, wanapata kile wanachokitaka, na kuna wale wenye uwezo wa kati. Sasa hapa leo nataka niwaeleze kwamba Wamakonde wametengeneza msemo huu kwa sababu utakuta kuna watu wana uwezo mkubwa, wakihitajiwa msaada hawatoi kirahisi. Lakini wakati huo huo kuna watu wamepewa majukumu kwenye jamii kama madaktari, kama mainjinia wa maji, watu wanaoshughulika na umeme, watu wengine kila mahali.
Twende.
Kwa hiyo Wamakonde wanaona kwamba watu wale ambao wana uwezo na wanashindwa kuwasaidia wenzao, inaonyesha wajui maumivu wanayopata watu wa hali ya chini. Ndio maana Wamakonde wanasema aikele pambo hedi akamala liduva chilikalipa.
Asanteni sana. Huo ndo msemo wa leo ambao tunaenda kutafakari nao. Asante kwa kunisikiliza, eh? Sekta mbalimbali kwenye nchi yetu.